Kwa taarifa nilizonazo za ndani, inasemwa Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, tarehe 28 mwezi huu itakuwa ni siku yake ya mwisho kukipiga ndani ya kikosi cha mabingwa kihistoria klabu ya Yanga.
Kwa hiyo fainali hatocheza huyo
Ndio mechi yake ya mwisho, ndio usiku wa mwisho kwenye jezi ya klabu ya Yanga pale Zanzibar kwenye mchezo wa fainali ya CRDB Federation Cup dhidi ya tarehe 29 dhidi ya wenzetu kutoka pale mkoa wa Singida, anazungumza Singida Black Stars.
tarehe 29. Yeah.
Taarifa za ndani kwamba Chama the end, picha imefika mwisho, mwaka mmoja kwenye kikosi cha Yanga. Inasemwa baada ya Stephane Aziz Ki kuelekea Wydad Casablanca, namba 10 nyingine ya Chama inakwenda Falme za Kiarabu. Gharib Mzinga, wewe ni mchambuzi na ni mtafiti mzuri kwenye masuala ya tetesi za soka barani Afrika. Mwaka mmoja kwenye kikosi cha Yanga, Clatous Chota Chama, kwako kwa tathmini, Chama amefanikiwa kwa kiwango gani, tukikumbuka aliacha ufalme kwenye kikosi cha klabu ya Simba? Karibu.
Kwa mafanikio tunapima sehemu mbili, kuna individual alafu kuna collective.
Yes. Yes.
Yes, kwenye Chama ndani ya Young Africans individually, sidhani kama amefanikiwa individually. Naposema individual kwa mchezaji, maana yake tunaanza kukupima katika wewe binafsi umefanya nini au unastahili kitu gani. Umefanya nini maana yake umemaliza season top scorer, umeelewa? Umemaliza season top assist, umeassist za kutosha, umemaliza season hata let's say umecheza mechi zote, umeelewa?
Okay.
Kuna hiyo, lakini kuna zile za mwisho wa msimu kwa maana ya awards.
Oh yeah.
Kuna tuzo alipata huyu mchezaji, alikuwa kwenye kikosi bora cha msimu, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Kwa hiyo Chama ukimrate mpaka sasa hivi kwa maana ya misimu hii ambayo, kwa maana ya msimu huu ambao amecheza Young Africans, sidhani kama wewe mwenyewe au Watanzania sidhani kama watakuwa wanatarajia kumwona Chama kwenye kikosi bora cha msimu kwa sababu kacheza mechi chache sana.
Sure.
Kwa hiyo licha ya ubora wake na daraja lake kubwa ambalo yuko nalo, lakini hajafanikiwa kwenye daraja la yeye binafsi. Hatufikirii kama kuna tuzo yoyote ataipata Chama, hilo hatufikirii. Hatufikirii kama kuna maajabu yoyote makubwa yanaweza kufanyika hapa yakamfanya abebe tuzo, umeelewa? Kwa sababu muda tayari umeshakimbia. Lakini collectively sasa ndo nakuja kwenye Young Africans kwa pamoja, maana yake yeye Chama ni miongoni mwa msaada wa kuifanya Young Africans kubeba vikombe. Wamebeba kombe la Muungano, wamebeba kombe la Toyota lile ambalo liliandaliwa huko South Africa, wamebeba pia ngao ya jamii, na hivyo wanaenda kuchase kombe la CRDB, wako finali.
Yes.
Ligi kuu pia wanaichase, wapo katika hatua za mwishoni hizi. Kwa hiyo maana yake hayo ni matukio ni collectively successful ambazo yeye Chama yumo humo ndani yake. Inawezekana usione sasa, humu ndo kuna vipengele vingi. Inawezekana usione moja kwa moja kwamba Chama alicheza au hakucheza au alifunga au hakufunga, lakini uwepo wa Chama kwenye kikosi ulimboost ambaye alipata nafasi ya kuanza ku rise up bar zake, acheze vizuri akiwa anajua nje kuna Chama. Kwa hiyo anamboost ambaye yuko ndani ili aweze kufanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo kuna ile direct involvement afu kuna indirect involvement. Direct involvement maana yake unahusika moja kwa moja, ulikuwa kwenye field. Afu kuna indirect involvement kwamba ulikuwa kwenye bench lakini ulichochea ambaye yuko ndani aperform kwa sababu ya uwepo wako wewe katika bench. Kwa hiyo hii ndio inamuhusu Clatous Chota Chama. Kwa hiyo ukipima mafanikio ya Chama as a player, Chama ukisema Chama kafanikiwa vipi? Hakufanikiwa. Lakini Young Africans wakati wa Chama ilifanikiwa, utapima yes, walibeba trophies hizi hizi, unasema yes, ilifanikiwa. Umeelewa?
Bwana, nikupata unono, ushamfahamu. Nyuma ya kamera iko mdada wa shoka kabisa, mwite Jackie Malkia.
Yeah. Na huyo Jack lazima apewe mayo eh? Bila hivyo analia.
Ananiweka hapa sehemu. Bado naomba picha kwako, ndo mambo yake. Mimi ni CK Fred Eli Capitano.
Ah, okay.
Umesema Chama binafsi ukimchukua yeye kama yeye, ukimchomoa kwenye taasisi ya klabu ya Yanga hajafanikiwa mwaka mmoja.
Yeah. Yeah.
Nataka uniambie nini kimemwangusha Chama ambako alitoka kama shujaa kwenye klabu ya Simba kuja Yanga, na usajili wake ulikuwa na mambo mengi pia. Chama amefeli wapi akiwa Yanga?
Ni ushindani tu wa nafasi. Alifika Young Africans akiukuta tayari Yanga ina wachezaji wake tegemeo katika maeneo mengi ambayo na yeye pia anahusika.
Yaani kile kiungo cha ushambuliaji cha Young Africans kabla ya Clatous Chota Chama ajaenda ilikuwa ni Max Nzengeli mpia ambaye ilikuwa superb performance wise last season ilikuwa ni better, si ndio?
Yes.
Amemkuta Pacome Zouzoua katika kiungo cha ushambuliaji, performance wise ilikuwa ni better, umenielewa? Amemkuta Stephane Aziz Ki, performance wise ilikuwa ni better, sawa. Na hayo ndo maeneo ambayo Chama anacheza kwa hao wachezaji ambao nimekutajia. Kwa hiyo ameingia kwenye kikosi cha Young Africans akikuta tayari kuna wachezaji ambao wameshajicement, wanafanya vizuri tayari kwa kuelewana zaidi na wameshafanikiwa tangu season ya nyuma kwa kufanya vizuri mpaka wamefika robo finali ya Champions League. Wamechukua vikombe vya ndani, si ndio? Ikiwa tayari ni Yanga complete. Kwa hiyo walimuongeza Chama kwa maana ya kuja kuongeza quality kwenye kikosi, na walitegemea kwamba atakuja ata challenge atafanya vizuri, lakini alishindwa kuingia moja kwa moja. Na ni makocha wote ambao wamepita ndani ya Young Africans hawakumpa nafasi. Hakupewa nafasi na Miguel Gamondi, hakupewa nafasi na Sead Ramovic, hajapewa nafasi na Miloud Hamdi. Nafasi yake ni ndogo sana ukilinganisha na alivyokuwa Simba ambavyo alikuwa anacheza mara kwa mara. Sasa ndani ya Young Africans tayari kuna wachezaji ambao wameshajicement, wanafanya vizuri. Quality ya Young Africans shekhe ni kubwa, wale wachezaji ambao wako kule juu kwenye ile line ile ya kiungo cha ushambuliaji. So ameshindwa kwenda kuchallenge. Haimaanishi kwamba ni mchezaji mbaya au akipewa nafasi aoneshe. No, akipewa nafasi waga anaonesha. Lakini tayari hawa ambao wapo wamesha prove na wanaelewana zaidi kuliko wewe mgeni ambaye una daraja la kufanana na hawa, lakini wewe ni sura mpya. Kwa hiyo unakuta wale wengine wanapata nafasi ya kucheza tofauti na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo naamini hivyo tu, lakini ukisema individual kwa maana ya uwezo wake, individual ability, daraja la kipekee Chama Clatous, one of the best midfielders ambao tuko nao.
Chama alikosea kwenda Yanga kwa majina waliowatajia wachezaji na walikuwepo naye akaenda
Kwenye maisha hakuna iko kitu. Yaani kwenye maisha ya utafutaji hakuna hicho kitu kusema kwamba nilikosea kufanya kitu fulani, hakuna ku regret. Yaani katika mpira hususan hakuna hicho kitu kusema nilikosea baada ya kuona umefika na umeshindwa ku challenge, useme nilikosea, hamna hicho kitu. Walimhitaji Young Africans, yeye ni mchezaji na ndo biashara yake, ndo kazi yake. Aliingia kwenye kikosi cha Young Africans, ameshindwa kudeliver, ameshindwa kuchallenge kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, lakini haimaanishi kwamba ni mchezaji mbaya. Hapana, ni mchezaji mzuri ambaye sidhani kama atakuwa anajuta kwa sababu alipokuwepo ndo alitoka. Sawa, klabu ya Simba ametoka kule amekwenda Young Africans, lakini mambo yamekwenda kwa tofauti.
klabu ya Simba.
Kwa hiyo mimi sifikiri kama anajuta, na professional, as a professional player, mentality zao zinakuwa kubwa sana. Chama sio mara ya kwanza kuto perform ndani ya Young Africans. Chama alishawahi kwenda Alexandria Misri, mambo yakaenda tofauti. Chama alishawahi kwenda RS Berkane, mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo kama monster, kama tuseme kama mpambanaji, sometimes kuna sehemu unafeli, unanyanyuka, unaanza tena upya, mambo yanaenda vizuri, si ndio? Kwa hiyo kulikuwa kuna taarifa za kwamba anahitajika kwenda ilikuwa kwao, atarudi kwao Zambia, umeona, baada ya kumalizika kwa huu msimu.
Yes.
Lakini manake imekuja hizo taarifa za kwamba anahitajika kwenye falme za Kiarabu ni sehemu nyingine. Kwa hiyo yeye atapima kama mchezaji kwamba niende wapi, na sidhani kama atapima kwa kuangalia huku naweza kushine, huku naweza nisishine, naweza kupata nafasi nisipate nafasi. Anaangalia fedha kwamba huku nikienda naweza kupata fedha zaidi, kwa sababu yeye mwisho wa siku anataka fedha kwenye career yake. Muda haurudi nyuma, Chama umri unasogea, daraja lake la kucheza la kuimbwa tayari ameshalifanya. Yaani Chama leo hii nchi yote itamuimba no matter what, hata aondoke sasa hivi aondoke, Chama ataendelea kubakia kwa Chama tu. Kila mchezaji atakayekuja pengine anaweza kafananishwa na huyu na Chama, umeelewa? Yaani itakuwa iko hivyo, lakini sasa hivi atakuwa anaangalia tu maslahi. Sidhani kama atafikiria tena habari za kucheza nicheze, sidhani.
Nafasi yake Simba unaiona kama akirudi?
Yes, Simba nafasi yake ipo, anaweza kucheza, na nasema hivyo kwa sababu ni kwenye football kuna kitu kinaitwa philosophy. Ushaona falsafa yake, falsafa ya Simba Sports kwa Chama imeclick moja kwa moja, hakuna shida.
Falsafa.
Sasa ukija kwenye small details za Chama kufeli Yanga, small details, ile big detail ndio nilikwambia kwamba kashindwa kwa challenge wale, lakini small details ndio unakuja hapo kwamba falsafa ya Young Africans pia imekataa style of play.
Yes. Shindani. Play styling eh?
Young Africans watu wa mwendo wanaondoka, Simba Lunyas watu wa ndio vitu ambavyo Chama ana enjoy, ana control tempo ya mchezo, Anafanya hivi, anafanya hivi.
Kwa direct sana. Umegusa unaachia.
Kwa hiyo naiona kwa falsafa ya Simba Sports anaweza kuclick kama atarudi tena ndani ya Simba.
Nini unakikumbuka msimu huu kwa Chama? Pamoja na kwamba hakuwa na moment nyingi bora. Wewe umetangaza mechi nyingi za klabu ya Yanga na Chama wakati mwingine akiwa kwenye uwanja. Mechi ya juzi anampiga mtu goli 5, aliingia sub baada ya Prince Mpumelelo Dube kuumia kama sijakosea, aliingia Chama. Kwako wewe kama Gharib Mzinga unakumbuka nini msimu huu kwa Chama?
Binafsi ninachokumbuka kwa Chama ni kwa msimu huu ni unexpected, kuto kufikiria, yani kitu ambacho sikukifikiria ni Chama kuto kupata nafasi ndani ya Yanga. Yani kuna kitu kikubwa ambacho nakikumbuka kwa sababu hajacheza mechi nyingi, sidhani kama kuna vitu tofauti, ni ile kuto kupata nafasi. Sasa, Chama apata nafasi, umeelewa?
Ulikuwa unaona
Yani kuna timu inamweka benchi Chama. Iko ndo kitu ambacho nakikumbuka sana kuhusu Chama msimu huu.
kuhusu Chama msimu huu?
Yeah.
Bwana mtazamaji, na una nafasi kutembelea ukurasa wa Instagram wa Gharib Mzinga kwa mataarifa na matetesi kedekede ya usajili, hasa hasa kipindi hichi ambako msimu unaelekea tamati. Lakini pia usiache kutembelea ukurasa wake wa YouTube kule pia utaweza kuona taarifa kadha wa kadha akiposti, mara nyingi zikitoka barani Afrika na kwenye mpira wetu wa nyumbani. Ila usiache kutembelea ukurasa wa Instagram wa Nakivona Media